Na Nyami Simba, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ni miongoni mwa mashabiki ambao walikuwa ni shuhuda katika mchezo huu wa leo. Nyami, habari yako kaka?
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, kiukweli nashukuru Mungu sana. Kama unavyoona na tweta hapa kijasho kikubwa sana. Unaona kama unavyoona uwanja mzima kila mwana Simba ana shauku kubwa sana. Mechi upande wetu ilikuwa ngumu sana, lakini alhamdulillah yote kwa yote tumeweza kupata pointi tatu kwetu ndo kitu muhimu zaidi. Kwetu, yes.
Naona dakika za jioni mna furaha sana.
Yes, dakika za jioni na watu watajiuliza sana. Najua baadhi ya watu wengine wanasema kwamba oh, refa katubeba, refa katubeba, dakika 7 zilikuwa zimeisha. Sio kweli, walikuwa muda wote wa mpira, muda wote wa mpira toka ianze dakika ya kwanza, wenzetu walivyoanza kututangulia kupata goli lao, tumekuja kusawazisha. Muda mwingi walikuwa wanautumia kwa kupoteza sana mipira, kupoteza sana mpira. Angalia golikipa wao alishapigwa, alishaonywa kwa kadi ya njano, unaelewa, kwa kupoteza muda. Kwa hiyo kiasi kwamba refa alikuwa alisha kinai kiufupi, alishawakinai na aliona kwamba hawachezi mpira kwa kutaka sheria 17 za mpira zinavyotaka. Wanacheza mpira kwa kutaka zaidi kupoteza muda wajinufaishe wao. Na ndio maana refa akafidia ule muda, na ndio maana haya matokeo yamekuja kutokea upande wetu. Na sio kusema kwamba refa katubeba. Kwa uwezo wa wanasimba, mashabiki, viongozi, hiki kilichotokea kwetu sisi ni bonge la furaha leo.
Ni bonge la furaha. Ulitarajia kuona mechi ngumu kama hii?
Ya kiupande wangu kwa kweli sikutarajia kuiona mechi ngumu kama hii. Nilitegemea mechi ambayo itakuwa rahisi kwetu, lakini wametuonyesha nini maana ya football, wametuonyesha nini maana ya mpira unavyosema kwamba dakika 90, na hii kitu ndio wametuonyesha leo. Kiukweli niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba na wanachama wa Simba, haiishi mpaka iishe, na tupambane kweli kweli juu ya timu yetu. Tusione kama tumeweza, bado tuna mechi ya ugenini nyumbani kwao. Angalia fujo zilizotokea leo. Watu wasiojua wanaweza wakasema kwamba Simba tumeanzisha fujo. Wao ndio wameanzisha fujo baada ya refa kupuliza mpira kwamba mpira umeisha, wakaenda kumpiga mwamuzi, wakaja wakampiga mchezaji wa Simba. Ndio hiki kilichotokea, na baadhi ya mashabiki wao ambao waliokuwa upande wa jukwaa la Simba, unaelewa, upande wa kule, wakaanza kuleta fujo. Kwa hiyo hiki ndio kilichotokea. Kwa hiyo na sisi tumejidefense upande wetu, unaelewa. Hatukutaka kuwa wanyonge, kwa sababu tungetaka kuwa wanyonge wameanza kutunyanyasa toka muda sana. Tumejitahidi sana kuvumilia, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sisi tumetumia advantage yetu ya wingi wetu na watu tuliokuwepo uwanjani. Tumeona sasa tutaonekana, unajua ukinyanyasika sana afu uko nyumbani kwako afu unanyamaza, utaonekana kama wewe ndondocha au utaonekana wewe haujui kitu hauna kitu. Kwa hiyo tumewaonyesha na sisi umwamba wetu kwamba wakija uwanja kwa Mkapa, sisi sio wanyonge. Tucheze dakika 90 za uwanjani, sheria za FIFA na CAF zinavyotaka, tumalize, tupeane fair play, kila mtu aondoke alizike na matokeo. Wao hawajalizika na matokeo, wameamua sasa watumie kwa upande mwingine wa kupigana. Wasingetuweza na wasingeweza kwa sababu tuko nyumbani na tuko wengi zaidi, na hiki ndo kilichowatokea. Wengi wao leo wataenda kusimulia kwao Algeria, nafikiri wataenda kusimulia sana. Ukienda upande wa kule walikopigwa damu nyingi sana na hisi wamekungutwa sana leo, na wengi sana nafikiri wameondoka hapa hawana simu. Unaona wengi sana wamenyang'anywa simu, na sio kwamba naongea vipi, huu ni uhalisia na ni ukweli, kwa sababu wamewachokoza. Ukichokoza nyuki lazima uvimbe, ndio kilichowatokea.
Ukichokoza nyuki lazima uvumbe. Turingie sasa katika mchezo. Leonel Ateba Mbida.
Kiukweli mimi nimeshinda leo, lakini nataka nizungumze kitu kimoja. Whatever mtu yeyote wa Simba atavyosema, tuna kikosi, tuna wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji hawaonyeshi kabisa jihadi ndani ya pitch. Yaani unaona mchezaji yupo lakini haoni, yani haonyeshi jezi ya Simba ameivaa kwa sababu gani? Kuna haja kubwa sana benchi la ufundi, kuna haja kubwa sana na viongozi wetu kuangalia huu upande wa benchi la ufundi. Shida kocha mkuu, shida wachezaji, hizi sehemu mbili za kuangaliwa sana. Tunaona zaidi ya mechi ya pili kama ya tatu, unaelewa. Mimi kwa binafsi naweza nikasema toka mwalimu alivyofika, timu inacheza tunapata matokeo, lakini ile rhythm ya football ya Simba bado hatujaiona, tunaitafuta sana. Tunasema kweli tunatengeneza kikosi, lakini tunatengeneza kikosi basi tuonyeshe hata dakika ya kwanza, zile dakika 45 za kwanza au dakika 45 za mwisho, basi tuonyeshe kidogo, tunaonyesha yule mpira wetu. Bado tunashinda, lakini bado unaona tunashinda kwa hali ngumu sana, tunashinda kwa pressure kubwa sana, tunashinda kwa kumwagiwa maji ya baridi ili tufufuke kama vile tulizima. Kiukweli kuna haja ya kuangalia hii sehemu, viongozi wetu, sehemu gani ya kuboresha, aidha kocha mkuu, benchi la ufundi pale, au kwa wachezaji mmoja mmoja ambao hawaonyeshi jihadi kwenye uwanja. Kibu Dennis kafanya wonderful, kafanya wao, kafanya kitu kikubwa sana leo. Goli mbili zote za kichwa, zote zimetoka kwake. Sina cha kumpongeza zaidi ya kumwambia kwamba azidi kuimarika, Mwenyezi Mungu amjazie, na ningekuwa na uwezo zaidi leo Kibu alikuwa na zawadi special kabisa. Hata ile zawadi ya goli la mama nilikuwa naona katika zile milioni 5 Simba leo anaweza akapewa milioni 10. Nafikiri milioni 5 zile wangemwachia Kibu tu. Kafanya kitu amazing sana leo. Yes, ndo katutoa na Simba mpaka sasa hivi tunaongea tunatembea kifua mbele. Kibu Dennis kaonyesha umwamba.
Kawatoa kimasomaso.
Yes, katutoa kimasomaso, kaonyesha wanaume Akaonyesha kuitumia jezi ya Simba, lakini kuna baadhi ya wachezaji ndani ya pichi tunaona kabisa uwezo wao aidha unashuka au wanacheza kusudi au wanacheza kwa lazy, yani ile lazy football. Sasa hatuelewi kama wanacheza ndo mchezo wake au wanacheza hivyo kwa niaba kwamba anataka tukomoe, lakini wachezaji baadhi wengine unaona wanapambana, wanaonyesha jihadi zao, unaelewa. Mwangalie Ateba anavyopambana. Kiufupi ukimwangalia Ateba tunakosa mtu mmoja tu wa kumlisha ile mipira muhimu, lakini Ateba ni mchezaji mzuri sana. Mimi niwaombe viongozi wa Simba wasipagawe na wasichachawe, Ateba wamtafutie watu, na uhakika tulikuwa tunamwimba Kagere, tuko jirani kumwimba Ateba kwenye nchi hii.
Mpo jirani kumwimba Ateba, namna ambavyo unavyotazama Simba yako inavyocheza, robo finali ni uhakika sasa.
Kiufupi mimi niseme kitu kimoja. Robo finali tuna uwezo kwa sababu iko ndani ya uwezo wetu. Mpaka sasa hivi tuna pointi 6. Pointi 6 tutafute pointi moja, tutafute pointi 3 zingine ili tuweze kujiwekea uhakika zaidi. Kwa hiyo mimi niseme robo finali bado tunayo na tuna uhakika tutaicheza msimu robo finali.
Ndio.
Yes.
Watani zenu wanakwama.
Watani zetu hilo watalijua wao, mwana kulitafuta mwana kulipata. Sisi mpira unaanza, sisi mwaka huu msimu unaanza, tulishatangaza ubaya ubwela. Sisi ubaya ubwela sio NBC ligi kuu. Ubaya ubwela mpaka kimataifa, umeona leo ubaya ubwela. Kwa hiyo huu ndo tunaendelea na ndo slogan yetu ya msimu huu mpaka ligi inaenda kutamatika, tunanyanyua kikombe msimu huu cha NBC, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaleta shirikisho hapa. Mechi yani shirikisho ya mechi ya kafu ya shirikisho msimu huu sisi tutaileta hapa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa kikosi hiki tunachosema wachezaji wengine bado wanatuletea lazy football kwenye ndani ya pichi, na uhakika tutaleta msimu hapa kombe la kafu.
NYAMI Simba, Simba yako inaonekana imejipata, inatengeneza nafasi nyingi lakini mnashindwa kuzitumia, ni papara.
Yes, nimekuambia before kwamba tunatengeneza nafasi nyingi sana, tuna watu wazuri, lakini tunamtafuta mtu sahihi wa kunusa ile mikimbio ya Ateba na kumpa mpira sehemu stahiki. Yaani tukimpata huyo mtu, sitaki nizungumze mashabiki wenzangu, mashabiki wenzangu wasinichukulie vibaya.
Jean Charles Ahoua.
Yaani yule Clatous Chota Chama aliyekuwa anacheza na Meddie Kagere, unaelewa, yule kama tunampata sasa hivi Ateba yupo. Jina la Ateba nchi hii linaimbwa kama mfalme na tunawasahau wachezaji wote waliokuwa wanacheza Simba. Mimi nawaambia. Yes.
Mnawasahau wachezaji wote ambao wanacheza Simba.
Tunawasahau, sio kwamba tunawasahau, kwa sababu Ateba anaonyesha uwezo mkubwa sana. Ateba anaonyesha uwezo mkubwa sana, Ateba anaonyesha jihadi zaidi, Ateba anaonyesha nini maana ya jezi ya Simba kuitumikia. Kwa hiyo tunahitaji sana wachezaji wa design ile. Kwa hiyo yule ni namba 9 muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tunahitaji mchezaji mwenye kaliba ya kumuelewa Ateba, yule steka anataka nini, kwa mikimbio yake sehemu gani stahiki apelekewe mipira. Kwa hiyo tuna uhakika Simba itafanya vizuri. Kikosi chetu tunaungaunga, mwalimu anasema tuna asilimia 25, bado asilimia zaidi ya 85 kwenda kwenye 100% kikosi kwenda kukamilika. Kwa hiyo tuna uhakika kina mwalimu ataposema kikosi kimekamilika, watu kila mtu atakuja kuimba Simba Sports Club kwenye nchi. Yes.
Shukrani sana NYAMI Simba.
Asante sana.